Ni AFCON 2019. Of course AyoTV bado iko Cairo, lakini imekutana na Pierre Liquid ili ahadi ya spika wa bunge kwamba ataisindikiza timu kuisapoti imetimia. Tuko naye hapa. Pierre, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Kwanza umeingia lini huko?
Huku toka tarehe 20.
Umekuja mwenyewe au ndo ile spika ambaye amesimamia mpango mzima kama alivyoahidi?
Sijaja mwenyewe, nimekuja na jopo zima la wabunge wote wa spika wa bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wewe unajisikiaje kupewa heshima hiyo?
Najisikia raha, najisikia furaha kabisa. Kuja mpaka Cairo ni raha sana.
Gambe linalipa.
Gambe na maana linalipa kabisa. Yaani gambe ndio limenifanya nije mpaka jiji la Cairo ndani ya Misri, Egypt.
Washikaji zako kule ambao ulikuwa unakaa nao sasa hivi wanapokeaje umaarufu wako?
Wanajisikia raha, wanasikia furaha tu kwa sababu wanasema dai bwana jamaa tulikuwa tunakaa wote naye tunakula wote gambe na nini. Ina maana sasa hivi yuko Misri. Gambe ndio limempeleka. Unajua gambe unywe kwa utaratibu. Usinywe gambe kwa papara, usinywe gambe kwa kugombana na watu, kwa kutukanana na watu. Hilo gambe unalivunjia heshima. Kwa hiyo mimi gambe nilikuwa naenda nalo kiustaarabu na ndio maana likanipa ustaarabu. Yeah, ni hivyo.
Pierre, una miaka mingapi na umeanza kunywa pombe ya kipindi gani?
Mimi nimeanza kunywa gambe toka bado mtoto, bado mdogo yani. Unajua kule kwetu kule Iringa kule, ukitaka kwenda kuomba maji ya kunywa unapewa kilita kwanza kidogo cha ulanzi kidogo. Ndio kama maji ya kunywa. Wewe ndio unashushia basi unaendelea. Ni hivyo kule ndo asili yao, ndo asili yetu ilivyo.
Watu wanasema Pierre alikuwa anafanya biashara ya furniture lakini sasa hivi ameacha. Baada, kuna ukweli katika hili?
Ile mimi siwezi kuacha kwa sababu ile mimi ni fani yangu toka kipindi hicho. Na nafanya mpaka dakika hii na mpaka na muda huu nafanya kazi, na ofisi ipo inaitwa Afro Furniture. Iko pale Keko, na hata madawati ya Mheshimiwa Joketi nimeweza kumtengenezea hapo katika ofisi hiyo ya Afro Furniture. Yeah, kwa hiyo kazi zinaendelea kama kawaida na shughuli zangu zinaendelea kama kawaida. Isipokuwa nimekuja huku kwa sababu ya shughuli maalum.
No.
Yaani nimejipanga vizuri kabisa na vizuri. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kufika salama toka siku hiyo mpaka hivi leo. Kwa sababu kikubwa zaidi ujue ni afya. Huwezi kushangilia kama una afya njema. Kama mgonjwa unashangilia vipi? Lakini mimi nimeamka vizuri na nimeamka na nimekula nakula gambe langu kama kawaida na maana niko vizuri.
Wewe ukiamka tu unapiga gambe.
Sasa wewe unafikiri mavyakula vya huku mchezo nini? Vyakula vya huku sio mchezo, mapochopocho. Mapiza sio manini manini. Sio kujibana bana, unaenda kujichotea wewe mwenyewe. Maplonzi kama mkono namna hii. Unajichotea, Kwa hiyo klabu ile pale unaenda pale unaenda unakula gambe taratibu ya baridi.
Ukitoka hapo unapiga gambe.
Taifa Stars itabaki kuwa juu, itabaki kileleni, itabaki juu mawinguni.
Pierre, unaonekana tayari umeshapiga gambe na Taifa Stars inacheza saa 1. Yaani mpaka kufikia saa 1 utakuwa umepiga ngapi? Utakuwa katika vibe gani?
Mimi kawaida yangu huwa nakulaga gambe nyingi sana. Kwa sababu kwanza kula gambe muda kama huu, yani inakuwa kama nimechelewa, naanzaga asubuhi ile pia. Asubuhi mpaka asubuhi. Kwa hiyo nimechelewa kwa sababu kula gambe sijui saa 5 sijui nimechelewa kidogo.
Kwa leo umechelewa.
Mimi ninachosema kikubwa zaidi kwamba Watanzania wote wote waliokuwepo nje na ndani, vijijini na mjini, waiombee Mungu nchi yetu na timu yetu. Siku ya leo ndo tunacheza. Tunaomba Mungu timu yetu iweze kushinda siku ya leo, tuweze kupata ushindi, tuweze kuwa juu. Maana wenzetu jana Waganda walikuwa juu kileleni. Sasa na sisi tunatakiwa tuwe kileleni, tusiwe chini tena. It's okay? It's okay, it's okay.
Sio
Kwa hiyo ni hivyo. Mama, leo ndani ya Cairo kuna la tupu. Cairo AFCON Taifa Stars itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ati nini? Lamba lolo ni moto bala atari fire. Chi.